Limefanyika mbele yako. Hawa ni watumishi wako uliowachagua katika wakati huu kusimama mbele zako kama makuhani kwa ajili ya kanisa. Umewaweka kwa ajili ya kuchunga kanisa lako, kwa ajili ya kulisha kanisa lako, kwa ajili ya kuongoza kanisa lako na kwa ajili ya kulinda kanisa lako. Umewafanya wahudumu wa Injili katika taifa la Tanzania. Umeweka mikoa yote na makabila yote 123 mbele yao. Kwa ajili tutakapoingia mbinguni, kila kabila litakuwa na uwakilishi wake, kwa sababu Yohana aliona watu wa kila lugha na watu wa kila jamaa wakiingia wakiimba pambio yao kule mbinguni. Hali kadhalika na Watanzania wote na makabila yao na lugha zao wanahitaji kusikia habari njema ya neno la Mungu. Baba, asante kwa sababu umeliamini kanisa hili, kwa sababu tumekutumikia katika kweli na katika haki bila kuwa na upendeleo, ukitujalia hekima ya kutafuta kutatua tofauti zetu, na kwa miaka hii hatujawahi kuwa na mgogoro ambao umekushinda wewe. Baba, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuhimidi. Umesikia kiapo kile ambacho wanao wameapa mbele yako. Tunakwenda sasa kile kiapo kukiwekea muhuri wa damu yako. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, na kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kateni kateni, mweke hapo. Na vivyo hivi baada ya kula alitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye huu mkate au kukinywa hicho kikombe cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Kristo. Lakini mtu na ajihoji mwenyewe, na iwe kula mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, dhaifu, na watu kadhaa wamelala. Lakini kama kujipambanua nafsi zenu, msingehukumiwa. Baba, mkate huu ni ishara ya agano katika mwili wako. Ulipigwa ili tusipigwe, ulitoa maumivu ili tusipate maumivu, ulibeba taji ya miiba kwenye kichwa chako ili sisi tupone na laana mbalimbali, ulitukanwa ili tuheshimiwe, ulivuliwa nguo ili tuvikwe utukufu pale juu ya msalaba. Na Baba, tunaposhika mkate huu tunakukumbuka ukiwa msalabani na tunakiri faida zote za msalaba wako, sana sana tukisema kwa njia ya mwili wako kiapo chetu kinakuwa valid kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa. Na Baba, Kikombe hiki ni ishara ya agano lako. Nakala zote za mbinguni ziliwekwa damu ya mwana kondoo, wana kondoo wa kimwili. Na agano tunaloagana mbele yako ambalo ni neno lako, nalo pia liliwekwa damu. Na sasa maneno tuliyoyatamka tunaita damu yako iweze kushuhudia kwamba hivi ndivyo ambavyo kila mmoja wetu amedhamiria kufanya. Bwana Yesu, ulitengeneza agano, na ulipotengeneza lile agano ukalifia pale msalabani na ukamwaga damu yako. Damu inaweka sahihi kwamba sisi ni watoto wako, kwamba sisi tunakuja kwako, tunakuja mbinguni, ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda, ya kwamba hakuna litakalo kuwa gumu kwetu, hakuna litakalo kushinda katika jina la Yesu. Tunaposhiriki kikombe hiki Baba, ninaomba agano letu liwe hai katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Naomba wape kila mmoja kikombe, alafu unapata kula tu, kula tu. Hiyo ni sahihi ya kwamba yale ulioagana na yale ulio hapa yanakuwa ni agano mbele za Yesu, na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Ukipata kula. Sasa Bwana, natangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba James Mbalilaki ni askofu mkuu wa kanisa la Kalvari. Natangaza ya kwamba Alois Ukini ni katibu mkuu wa kanisa la Kalvari. Natangaza ya kwamba Sembia Marco ndiye mtunza hazina mkuu wa kanisa la Kalvari. Na natangaza kwamba Stefano Mhando ni mweka hazina msaidizi. Baba, naomba neema yako iende pamoja nao. Najua kwamba kazi ni ngumu kwa sababu hakuna chuo tunaenda kwenda kusoma na kujifunza, lakini pale tunaponyenyekea mbele zako na kutaka kujua kutoka kwako na kutaka mawasiliano kutoka kwako, hapo ndipo Baba unaposhuka na kutushika mkono na kutuongoza na kutuambia kwamba ni nini cha kufanya katikati ya watu wako katika wakati huu. Taifa la Tanzania sasa linawaangalia wao na linategemea kupata huduma kutoka kwao, huduma za Injili na kupanda makanisa, huduma za chuo cha Biblia na huduma mbalimbali kutoka kwao. Naomba wasaidie, naomba watie nguvu, naomba wawezeshe katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ni Mungu ambaye uko pamoja nasi, na asante kwa sababu yote utayafanya vema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu awabariki. Naomba tukae. Naomba leteni vyombo vya sadaka hapa. Vyombo vya sadaka, kimoja kule, kimoja kule. Wale wa kanisa hili ambao wanatoa zaka, tupige ndege wote kwa hiyo moyo fulani, leta zaka, leta bahasha yako ya zaka. Haraka haraka, kimbiza bahasha yako ya zaka hapa. Shika sadaka yako ya shukurani na shika sadaka yako Ya kumshukuru Mungu aliyetufikisha hapa, tumeona tendo hili. Bahasha yako ya zaka, shika bahasha yako na simama. Shika bahasha yako na simama. Sadaka yako na sadaka ya shukurani kwa ajili ya tendo hili tunaenda kutoa pamoja. Watoto asubuhi walikuwa wanajua kujua sisi ni jeshi la babu. Haya, jeshi la babu kule mbele, watoto mbele kule. Jeshi langu msiniangushe, kimbia. Watoto wameniangusha. Kuna mtu mmoja kutoka Kagera ambaye anakuja mahali, kumbe sasa mbona hamkimbii namna gani sasa? Jeshi mnaniangusha. Naomba watoto simame, simama. Wote. Basi acha kwanza niombe, baada ya hapo watu watoa sadaka ndio watoe. Tuombe. Baba, tunakuja mbele yako. Kuna hawa ambao uliwafanyia kitu katikati ya wiki na wamekuja mbele yako na zaka kama ulivyoagiza. Wamefanya kwa upande wao, wamekuwa waaminifu kwa upande wao, naomba wakawe mwaminifu kwa upande wako, ukiwabariki na kuwainua, ukiwafungulia madirisha ya mbinguni, ukikemea chochote kinachokula uchumi wao, ukiwazidisha kama ambavyo umesema katika neno lako. Lakini pia mikononi mwetu tumeshika sadaka za shukrani. Tunakushukuru kwa mambo mengi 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 ambayo hatuwezi tukayasema yote. Angalia tena jinsi unavyopenda Tanzania. Angalia kile kimbunga Eliasi kilichokuwa kinalenga tena kuja kuipiga Tanzania. Nilikuona ukiwa unakiepushia kikaenda Mombasa, kikaenda na huko Kenya, kwa jinsi ambavyo unatupenda. Tunasema asante. Umetulinda, umetulisha, umetuinua, umetutunza, umewatunza na watoto wetu. Tunakubariki, tunakuinua, tunakuhimidi, kwa maana ni wewe ambaye unaweza, wala hakuna mwingine. Tena kipekee kabisa ni kushukuru kwa sababu ya siku yetu ya leo. Tumetoka mbali sana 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 sana, lakini umetushangiliza, umetusaidia, umetuinua, umetupa viongozi bora. Tunakutukuza na tunakuinua. Kasimame pamoja na viongozi wetu katika zamu hii tena, kasimame katika majukumu yao ya Injili, kasimame nao katika majukumu yao ya kulinua kanisa lako na kulijenga kanisa lako. Neema yako iwafunike. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Tutoe sadaka zetu.